Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa vipindi hivi katika lugha ya Kiarabu. Kipindi kilichopita tulizungumzia dhamiri katika lugha ya Kiarabu, kwamba tulisema dhamiri katika lugha ya Kiarabu ni 12. Manake kuna dhamiri 12 katika lugha ya Kiarabu, na tulizungumzia dhamiri mimi, tukasema mimi, ana, sisi, nahnu, anta wewe mwanamme, anti wewe mwanamke, antuma nyinyi wawili, wanaume au wanawake. Na katika kipindi hichi tutaendelea kuzimalizia dhamiri zetu ambazo kwamba zilizobakia, kwamba vipi tunaweza kusema nyinyi wengi wanaume. Kuna nyinyi wawili wanaume au wanawake, alafu kuna nyinyi wengi wanaume. Antum, nyinyi wengi wanaume. Antum, nyinyi wengi wanaume. Antum, nyinyi wengi wanaume. Antunna, nyinyi wengi wanawake. Antunna, nyinyi wengi wanawake. Antunna, nyinyi wengi wanawake. Huwa, yeye mwanamme. Manake tukisema huwa ni yeye mwanamme ambaye kwamba hayupo katika sehemu hii. Manake tunazungumzia mtu mwanamme ambaye kwamba hayupo katika sehemu hii ambayo kwamba tunazungumza, au hayuko pamoja na sisi. Tunazungumzia yeye, tunamzungumzia hali ya kuwa yuko kivyake. Huwa, yeye mwanamme. Hiya, yeye mwanamke, hali ya kuwa huyu mwanamke hayupo pamoja na sisi, kwamba tunamzungumzia mwanamke ambaye kwamba hayuko pamoja na sisi. Kwa hiyo hizi ni dhamiri ambazo kwamba za mtu aliyekuwa hayupo. Huwa, yeye mwanamme. Hiya, yeye mwanamke. Huma, wao wawili wanaume au wanawake. Huma, wao wawili wanaume au wanawake. Antuma, wa nyinyi wawili wanaume au wanawake. Lakini huma, nyinyi wao wawili. Huma, wao wawili wanaume au wanawake. Hum, nyinyi, hum, wao wengi wanaume. Hum, wao wengi wanaume. Hunna, wao wengi wanawake. Hunna, wao wengi wanawake. Hunna, wao wengi wanawake. Kwa hiyo hizi ni dhamiri 12 ambazo kwamba zina umuhimu sana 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 sana, na kuna kitu cha umuhimu sana ambacho kwamba tutakizungumzia katika darasa inayofuata kuhusiana na hizi dhamiri na mambo mengine ambayo kwamba yanaingiliana na hizi dhamiri. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu hii ili tuweze kuendelea, tuwe pamoja na kupata kile ambacho kwamba kinaingia katika masala ya lugha. Kwa hiyo tuendelee kuhifadhi na kufuatilia hizi dhamiri zetu ili iwe ni wepesi kwa darasa zinazofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.